Matumaini yangu kuwa hujambo msikilizaji, na wewe unaitutazama kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, yote kwa jina la Radio Maria Tanzania. Karibu tena katika mahojiano maalum ambako kwa namna ya kipekee tuko hapa Huruma Convent tukizungumza na watawa mbalimbali ambao wanaadhimisha ama wanasherehekea jubilei za miaka 70, miaka 60, miaka 50 na miaka 25. Ama kwa hakika msikilizaji, unaposikia namba hizo, naamini unaelewa vyema kabisa haikuwa safari rahisi. Nasi tumefika hapa ili tujue ni kwa namna gani safari yao imeweza kuwa katika kipindi hicho chote. Jina langu ni Eric Pasco Jr na ninaye mgeni hapa pembeni yangu hivi sasa ambaye ninaamini unamuona vyema kabisa na kwa uzuri. Sisa, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina, Pasco.
Karibu sana katika mahojiano haya maalum, tukitamani kuyafahamu mambo kadhaa. Hatuwezi kusema ni mengi kwa sababu najua ukiyazungumzia mengi hatutaweza kumaliza kwa siku hii ya leo.
Hakika.
Kwa yule ambaye anakuona kwa mara ya kwanza na anatamani kulifahamu jina lako, kwa ufupi kabisa, hebu jitambulishe.
Mimi naitwa Sister Borgia Jacob Makoi CDNK.
Ulizaliwa mwaka gani, katika parokia gani, majina ya wazazi wako?
Mimi nimezaliwa tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka 1952. Wazazi wangu, baba anaitwa James Joseph Makoi, mama ni Maria Magdalena Stefani. Na tumetoka katika kijiji cha Okaoni, Kibosho, Jimbo Katoliki Moshi.
Safari yako ilikuwa ni safari ya namna gani kuanzia elimu mpaka umefikia safari hii ulionayo hivi sasa?
Kuanzia elimu, mimi nimeanza kusoma shule ya msingi saa darasa la kwanza hadi la 4.
Mwaka gani?
Mwaka wa 1962.
Ndio.
Alafu mwaka 1965 nikaenda shule ya boarding St. Mary's Girls hapa Primary School Kibosho.
Ndio.
Nikasoma nikamaliza darasa la 7.
Ndio.
Na wakati huo nilikuwa ninaongozwa na masista wa shirika la Bibi Yetu wa Kilimanjaro, mojawapo akiwa mkuu wa shule aliyekuwa anajulikana kwa Sister Georges Kinabo ambaye ameshafariki. Hawa masista walikuwa rafiki kwangu, na katika darasa letu tulikuwa watoto 40, na miongoni mwa watoto 40 tumetoka masista watatu ambao tuko pamoja katika shirika hili, Sister Claveri, Sister Dalibera na mimi ambaye ni Sister Borgia. Ama kweli nilipendezwa na maisha ya wale masista na nilivutwa kuingia katika shirika la Bibi Yetu. Ijapokuwa nilikuwa mtoto wa kwanza msichana, niliogopa kumwambia baba yangu. Lakini sister alimtumishia akamwambia wazo langu la kupenda kuwa sister, na baba akanibariki.
Hakukuwa na ugumu wowote ule?
Hakukuwa na ugumu. Baada ya sister kuongea naye, baba alisema basi aende kwa sababu ni mtoto wa Mungu. Hata akifa leo hii sitaweza kumwambia Mungu amwachie.
Ilikuwa ni mwaka gani huo?
Ilikuwa mwaka 1969.
Ndio.
Kwa hiyo tukakaa pale pamoja na hawa masista niliowataja, tukawa tunafunzwa kwa muda wa mfupi tu, tukawa tumefanya mtihani wa kuingia Huruma.
Ndio.
Na tunavyoambiwa katika historia ya shirika, tulikuwa ni wasichana wa kwanza kufanya mitihani ili waingie katika malezi. Na tulikuja hapa Huruma, ilikuwa ni tarehe 6 mwezi wa 4 mwaka 1970. Na hii tulicheleweshwa, ndio maana wakati mwingine mnaweza mkasikia mwingine akielezea kwamba kawaida wasichana huwa wanaingia tarehe 2 mwezi wa pili kila mwaka, lakini si ilikuwa tofauti kwa sababu kulikuwa na majengo yaliyokuwa yanajengwa, na ndio wakati ambapo walikuwa wanaanza shule ya nesi NTC kule Huruma, ambapo hii ilitufanya tuchelewe, majengo yakawa yameongezwa, ndio maana unaona kuna ghorofa moja. Kwa hiyo tukafika hiyo tarehe na tulipokelewa na mama ambaye ndiye mlezi wa kwanza wa shirika, alikuwa anaitwa Mama Sister Felicitas wa shirika la Damu Takatifu. Huyu mama alipotupokea mara moja tulivalishwa vikandidati, ilikuwa ni gauni jeupe, vipelerini na shela. Tumekaa muda huo kama miezi 4 hivi. Ilipofika tarehe 4 mwezi wa 8 mwaka huo 1970 tumepiga hatua. Badala ya kuwa wakandidati kubaki na ile hali kama watakaji, tumeingia hatua ya uombaji, upostulanti. Mpostulanti maanake muombaji katika shirika. Nimedumu katika hali hiyo kwa mwaka mmoja mzima. Ni wakati ambapo kiukweli tulipokuta shirika tunaanza kwa mabadiliko ambayo yalikuwa pia changamoto kwetu. Ndio tunaambiwa kwamba hatutapewa majina kama ilivyokuwa kawaida. Ndio tunaambiwa badala ya kuita wazazi wakati wa unovisi, badala yake tutaenda nyumbani kwetu kwenda kuwaaga. Na tukakubaliana na hiyo hali kwa sababu ni mabadiliko ya Vatikani tu.
Ndio.
Tulienda kama kawaida, mimi nikiwa mojawapo kwa wazazi wangu, lakini nilienda nikiwa na mvao wa kipostulanti, na wazazi waliona kana kwamba labda nimerudishwa, lakini baadaye waliona tena baada ya wiki 2 ninarejea katika shirika. Wakati huo tulibaki na majina yetu ya ubatizo, tukaongeza tu Maria. Mwanzoni nilikuwa naitwa Claudia, kwa hiyo ndio.
Ndio jina lako la ubatizo. Ndio.
Kwa hiyo nikaitwa Sister Maria Claudia. Nimekaa mwaka mmoja unovisi, mwaka wa pili tukiwa katika shughuli za kawaida, tunafundishwa kama vile kushona, kupasi, bustani, kazi za kupika na kadhalika. Na baada ya kufikia ni wakati saa tutakuwa masista,
Ndio.
ni kama kuomba. Tuliomba majina yetu yabadilishwe kwa sababu waliotufuata tayari walikuwa shirika liliona kwamba ni afadhali warudie ile sistimu ya mwanzo kupewa jina. Na mimi wakati huo nilikuwa ninafanya kazi kwa mama wale wazungu, na nitakumbuka tukio moja lililotukia. Sista wa Damu Takatifu alitoka Ujerumani akaja akawa na mama mlezi pamoja na mama Sister Cecilia Mbuya ambaye alikuwa anatayarishwa apokee shirika. Mimi nilienda kuwaandalia. Ikawa kama swali la kama kuchokoza. Mama Cecilia akaniambia, Hivi wewe Sister Maria Claudia, mnafurahi kubaki na haya majina yenu ya mwanzo? Nikamwambia mama, kwa upande wangu pamoja na wenzangu tunavyoongea, tungependa tupewe majina kama wenzetu walivyopewa majina. Tunajua kwamba tunapopewa majina mapya inatukumbusha kurudi katika maandiko matakatifu. Hata wengine walipopewa kazi mpya walipewa jina. Ukiangalia Ibrahimu mwanzoni aliitwa Abraham, Sara mwanzoni aliitwa Sarai. Na pia kwenye Zaburi ya 45 tunaambiwa, sikia binti, usahau watu wa nyumba yako. Na hili linatufundisha kwamba ni vizuri tunapoamua kwenda kumtumikia Bwana tuwe na majina mapya.
Ndio.
Tujisaulishe kule tulikotoka, na hata wazazi wetu wasiwe sana wanatajataja jina letu. Kuanzia hapo viongozi pia waliona hilo, na pia ingekuwa katika shirika kwa wingi tulio nao, majina mengi yangeingiliana sana katika kundi. Kwa mfano, kuna kikundi kimoja kilichoingia mwaka wa 72, kulikuwa na Maria 7. Sasa Maria Maria sasa. Kwa hiyo wakaona kweli tupewe majina.
Ndio.
Kabla ya siku moja ndipo tuwe masista sasa, yani tuprofesi tupe.
Ni mwaka gani huo?
Ilikuwa mwaka wa 1973
Ndio.
tarehe 3 mwezi wa 8 mwaka 1970 ilifanyika ibada ya kutupa majina mapya.
70 73.
73
Ndio.
ndio wakati ambapo tunaenda kuwa masista.
Ndio.
Sasa badala yake wakaona kwamba watupe majina mapya.
Ndio.
Ni wakati nilioambiwa tangu leo Sister Maria Claudia utaitwa Sister Borgia.
Borgia.
Yeah.
Ulijisikiaje mara baada ya kupewa jina hili jipya la Borgia?
Kwa kweli nilijisikia vizuri na nilipewa historia ya huyu mtakatifu.
Ndio.
Nikaambiwa tarehe 10 mwezi wa 10 ndio unaadhimisha, na nikakuta kwamba alikuwa anaitwa Francis Borgia ambaye ni Mjesuiti na amepata maisha hayo kutokana, ukiangalia kwenye historia ya kanisa zamani, watu wanakuwa kama wameoa, lakini inafika mahali anaweza akaamua kutumikia kanisa.
Ndio. Ndio.
Huyu mtakatifu alikuwa na mke wake anaitwa Isabela, na huyu aliugua akafariki.
Ndio. Isabela.
Isabela akamwangalia hivi, kwa sababu yeye alikuwa anafanya kazi Ikulu, huyu Francis kama mkuu wa mkoa.
Ndio.
Alafu akaona jinsi ambayo uso wa yule mke wake umefifia, akatafakari akasema, maisha kweli kumbe ni hivi.
Ndio.
Kwa hiyo akajipanga, akaamua kuwa padri na akaingia shirika la Majesuiti.
Jesuiti. Ndio.
Ameendelea, amepata pia kuwa mkuu wa shirika, na alikuwa na unyenyekevu mkali. Anasema kwenye historia yake, wanasema kwamba akipelekewa barua na Baba Mtakatifu alikuwa anapiga magoti ndipo aisome. Kwa hiyo huyu baada ya kuona hilo nani hiyo historia yake, I was very proud for it.
Ndio. Hongera sana sister.
Yeah.
Mwaka 73 ukaweka nadhiri zako za kwanza kama sister.
Ndio.
Safari yako ya miaka hii 50 imekuwa ni safari ya namna gani?
Umeifurahia kwa kiasi gani? Imekuwa na changamoto kiasi gani?
Eric, kwa kweli safari hii nimeifurahia na pia ilikuwa na changamoto zake.
Ndio. Ndio.
Baada ya kuweka nadhiri zangu, nilitumwa kwenda kufanya utume parokia ya Mamba kule Same kama mpishi na mwalimu wa maendeleo.
Ndio. Ndio.
Nimekaa pale kwa muda wa miaka 2. Nimeitwa kwenda kuanza kusoma, kuanza sekondari form 1 mwaka 1976.
Mwaka gani huo? Ndio.
Kwa hiyo nimesoma, nimefika form 4, nimemaliza mwaka 1979.
Ndio.
Na wakati ule mkuu wangu wa shirika aliniambia nisijaze kuendelea na masomo kwa
Baada ya sekondari. Ndio.
kule shuleni. Akasema shirika linakuhitaji.
Ndio.
Kwa hiyo nilipomaliza hivi, mimi nikatumwa Mawela kwenda kuwa mlezi wa wale wasichana wanaopenda kuingia katika shirika letu.
Mawela parokiani ama kuna nyumba ya shirika pale?
Kulikuwa na kituo wakati huo hicho ambacho kiko hapa nani Uhuru Road, kilikuwa Mawela.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nikaenda nikakaa na wale watoto, na baadaye ndio wakati ule tunapongoja sasa matokeo na mahali ambapo serikali imekuchagua.
Ndio.
Lakini wakati huo mimi sikuwa na wazo, kwa sababu niliambiwa nisijaze fomu.
Ndio.
Basi
Mwaka 79 huo.
79.
Ndio.
Mwaka 1980 mwezi wa kwanza, mkuu wa shirika akaniambia anataka niende Zambia kwa ajili ya kujifunza malezi. Basi kwa vile nimeshaweka nadhiri ya utii, nilijiandaa, na katika kujiandaa kwangu kila kitu kimeshakuwa tayari na ngoja tu kuondoka.
Ndio.
Akaja Monsinyo, marehemu Monsinyo Salvatore Ndetiko huku shirikani.
Ndio. Ndio.
Akauliza mkuu wa shirika, je, Rawia mna sista mnayemleta, masista mnaowaleta? Wakasema kuna sista mmoja ambaye tunampeleka Zambia kwa malezi.
Ndio.
Akasema mimi ningeomba asiende Zambia, muda ni mfupi, ni miezi 9 tu, aende Rawia akasomee masomo ya teolojia tauhudi.
Ndio.
Basi akasema hii itampa uwanja mkubwa wa kufanya kazi ya kitume. Mnaweza mkamtumia kwa malezi, mnaweza kumtumia kama mwalimu wa sekondari, kufundisha dini na mambo mengine.
Ndio.
Basi nilipewa taarifa hizo, ingawa haikuwa rahisi kwangu, lakini ni nadhiri na tii, nikakubali.
Ndio. Kwa nini haikuwa rahisi au ni kwa sababu ulikuwa unaenda nje ya nchi kwa ajili ya masomo?
Wiki I don't know. Kama binadamu nilikuwa nimeshapokea sasa naenda Zambia.
Ndio. Ndio.
Hapo hapo inabadilika,
Ndio.
ninaenda mahali pengine. Kiukweli niseme ukweli, nililia sana. Na nilipofika kule, Baba Monsinyo aliona hali yangu, na yeye anajua kwamba ni yeye amejaribu kutoa ushauri.
Kushawishi. Ndio.
Basi akaniita ofisini ili kunikanseli niweze kupokea hiyo hali. Nikapokea, tukaingia darasani na mwaka 80.
Mwaka 80 huo. Ndio.
Na ajabu, chuo hicho kilikuwa katika hali ya ugumu fulani. Kwa sababu gani? Mnakuta mnasoma miaka 3, lakini masomo ni rotation, yani mzunguko.
Ndio.
Hakuna cha kusema Kwamba hii ni mwaka wa kwanza, haya ni ya mwaka wa pili, haya. Na nyie muko darasani vikundi vyote vitatu. Na wakati nilipoingia, yani tulipoingia tulikuwa 11. Tulikuta somo la Holy Trinity, somo la Utatu Mtakatifu. Lile somo kiukweli tunasikia tu, lakini linapo ukiingia kiundani ni somo ambalo utapashwa kuwa makini sana. Walimu wako wakikuona unaenda pembeni tu wanakuwa na mashaka. Unaweza hata ukasimamishwa kwenye mwaka wa kwanza au mwaka wa pili, au wale ambao wameanza mwaka wa tatu ukasimamishwa wakihofu kwamba unaweza ukaenda ukafundisha watu alafu ikawa imeharibu imani ya kanisa Katoliki.
Ndio.
Kwa hiyo iliniogopesha. Masomo ni Kiingereza.
Ndio.
Ukitaka kuuliza swali, baba anasema tukieleza Kiswahili tutapunguza nguvu yake. Wakati mwingine alikuwa anaingia hata kufundisha Kilatini.
Ndio.
Basi ile inakuwa ni jitihada yani kama kukremu.
Ndio.
Basi mimi hapo nikawa tena na ugumu, nataka kurudi kule nilikotoka. Lakini hata hivyo nikakaza moyo.
Ndio.
Mtihani wa kwanza kufanya ndio huo saa utaambiwa uendelee au usiendelee.
Ndio.
Katika group discussion niliyokuwa nimeingia tulikuwa masista 6. Na kwa kweli walikuwa masista walionipa moyo. Mimi kama first year.
Ndio.
First year tulikuwa wawili kati ya hilo kundi. Sasa wakasema msiogope, mtaweza tu.
Ndio.
Sikilizeni. Basi wakawa tunasoma, tunasoma, unaweza ukakaa mpaka saa 6 hujalala. Tena wengine walikuwa wanachekesha, wanaweka nani miguu kwenye maji ili kwamba ili asisinzie.
Mabeseni. Ndio.
Na tulipoingia kwenye mitihani, Mungu ambaye anapenda uendelee, tulikuta maswali 7 na tuliambiwa unachagua maswali 5 tu ndio hayo utafanyia mtihani.
Ndio. Ndio.
Na uhakikishe umeeleza kweli. Swali moja ni kama peji hata 3.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nilichagua yale maswali niliyokuwa nimeyajifunza. Bahati nzuri nikakuta moja kwa moja yale niliyojifunza. Kwa hiyo nilikaa kuandika, yani kama yani basi tu nimeandika, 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 tumemaliza.
Ndio. Ndio.
Sasa mitihani inarudishwa, matokeo ya mitihani.
Matokeo sasa. Ndio.
Nikaona mmoja ameitwa, wa pili, wa tatu, wa nne, mpaka 15. Nikasema sasa
Wewe haupo hapo.
ni kama nakuwa wa mwisho sasa. Kumbe yule baba Monsinyo alikuwa na desturi kwamba anaanza wale wa mwisho ndio wa kwanza mpaka afike wa mwisho. Sasa ikafika darasa ilikuwa na watoto 37. Nikakuta mpaka 25 sipo, mpaka 30.
Po. Hakika ulikuwa mwenye hofu sana.
Sana, kwa sababu mtu anapoenda kuchukua ile nani, ile karatasi, anafunga hivi usione hizo marks, anarudi kwenye nani yake, kwenye benchi lake kimya kimya.
Anajificha. Ndio.
Hasa mimi nikasema nitarudi tu, sitaka. Nimefika mpaka wa 35.
Hukuwa umelia mpaka hapo?
Mimi nasema tu hii ni kurudi tu.
Ndio.
Basi nikaitwa. Sadia wote waliniinukia, wananiangalia, wanashangaa.
Wewe ni mwaka wa kwanza.
Ni mwaka wa kwanza, wakashangaa sasa, wakaona hata wale tuliokuwa nao kwenye group discussion meona ajabu, kwa sababu bado wao walikuwa kwenye namba 29, endelea endelea hapo. Basi nikaenda pia nikafunga, nikaja nikakaa, nikakuta namba 98, yani haitoki hapa kichwani. Nikasema how comes, Huku kichwani nikasema amesahau au nini? Unakuta swali moja ameweka 20, anaandika hapo very good, lingine anaandika 19, lingine 20, lingine hasa.
Ndiyo.
Ndio baba akasema majibu mtaona kama ilivyo. Akaanza sasa kusahihisha ubaoni. Basi tulipotoka ndio wale ambao ni kikundi changu wakustadi wakatuliza, wakasema hebu leta ile karatasi lako, mtu ambaye amepoteza hapo pointi anaangalia.
Ndiyo.
Wakasema pia kitu nilichofurahi, walinifurahia ambacho ni tofauti na leo hii wanafunzi huwa wakati ambapo mwenzao amewapita wanakuwa na kinyongo naye, wanamkasirikia, lakini wao walifurahi.
Na wanamkasirikia.
Basi wakasema yani tunafurahi kundi letu tena first year, wakafurahi.
Ndiyo.
Basi nimemaliza, tumeendelea katika kujifunza hivyo. Walimu wetu walikuwa walimu 12, masomo tulikuwa tunachukua masomo 14.
Ndiyo.
Kulikuwa na church history, kulikuwa canon law, kulikuwa na Bible, kulikuwa na saikolojia,
Ndiyo.
kulikuwa na liturujia, kulikuwa na sociology, kulikuwa na administration.
Ndiyo.
Yaani masomo yote na kila mwalimu na somo lake. Wengi walikuwa ni mapadri na masista wa Holy Spirit. Pia mapadri kutoka Kibosho Seminari walikuwa wanafika kuja kutufundisha.
Ndiyo.
Kwa hiyo nimemaliza mwaka 1982.
Hongera sana sister. Umesoma teolojia kwa miaka 3 ndani ya safari yako ya miaka 50 ukiwa umeweka nadhiri za kwanza.
Ndio. Ndio.
Hongera sana, tunakupongeza. Hakika miaka 50 sio rahisi.
Haki.
Yawezekana hata wale ambao ulianza nao katika nadhiri zile za kwanza, inawezekana wamebaki wachache na wengine tayari wamekwisha kutangulia mbele za haki.
Yes. For sure.
Kwa yule ambaye binti anayetusikiliza hivi sasa, kuna mabinti hata hapa tulipo, kuna wanovisi, kuna wakandidati wanajifunza na pengine wameanza kusikia hofu kuelekea safari ya wito ya wao kuwa masista.
Ndio. Ndio.
Embu wapatie neno moja la kuwatia moyo.
Hawa wadogo zetu, na ninaweza nikasema baadhi yao ni kama wajukuu wangu,
Ndiyo. Ndiyo.
ningewaomba na kuwashauri kwamba maisha ni Mungu anaita, na mtu asije akakataa ile sauti ambayo inamuita kuingia katika utawa kwa kuangalia labda changamoto zake. Linalompata mtawa fulani ambalo wewe mtoto ambaye uko nyumbani umeliona, sio hilo litakalo kupata. Ningewaomba wasichana, maisha ya utawa ni mazuri sana, sio kama vile mnavyofikiri, kwa sababu yanakufanya huru katika kumtumikia Mungu, katika kutoa neno lake, kuhubiri, yani kuinjilisha. Na watoto unaowapata ni wengi mno kuliko ungeolewa. Hakuna anayekupa kizuizi cha kutoa uinjilishaji. Yani kama tuseme mwenzi wako wa ndoa, ungemwambia naenda kule kanisani, naenda kufanya kitu fulani, lakini atakwambia hapana, kaa hapa, fanya kazi au tunza watoto.
Ndiyo.
Lakini kiukweli maisha ya utawa ni mazuri katika kuinjilisha.
Ndiyo. Ndiyo.
Hata niwaambie wazi mnaonisikiliza, kama nisingekuwa sister, nisingepata haya ninayopata sasa hivi.
Ndiyo sister. Ndiyo. Ndiyo.
Mimi hapa nilipo, ukilinganisha mimi na wasichana ambao nilikuwa nasoma nao primary, Wao wameshazeeka kuliko mimi. Sisemi uingie utawani usizeeke, lakini nakwambia reality. Ninapata lishe, sitafuti kwamba niende nikanunue chakula. Ninapata malazi, ninapata matibabu.
Ndio.
Elimu nimeipata ambayo ningekaa nyumbani nisingepata kama nilivyowaelezea, kwa sababu nisingeenda kusoma theolojia.
Hongera sana sister.